'Cause sioni kama hata Disemba nitafika. Nimechoka, nataka tu nilale peacefully kwa nyumba yangu. Muambie wakujie mwili wangu. Nimechoka na wameachieve kenye walikuwa wanataka, wakujie tu mwili, wakule kama watataka ama wafanyie kenye watataka. Na wewe Zack, Mungu atakulipisha. Malama niko nazo, madawa nimemeza, ni Mungu anajua. It's so painful. Mtu mpaka anaona evidence but no one is on your side. You
Yes, mama.
Mambo baba.
Poa.
So unajua Sunday hufai kusimama, utoke kwa bed.
Ni kulishwa tu
Kulishwa kama paka, ulisema kama paka ya Ya duka.
ya duka.
Pilau iko aje daddy?
Tamu.
Mtamu. Ah, chunga basi usinini. Ujifunike vizuri huko.
Niko sawa.
Uko sawa?
Nini kipya?
Kipya?
Hakijaonekana.
Ah, walimwengu hawaja
fighting this fight all alone. I can't sleep. I can't even eat. I can't even face my kids. Like, nikwambia matusi nimetukanwa na hawa madem, na mnajua wote ni madem. Alafu kitu inaniuma sana, daddy anaside hadi na colleague wake anasema no, I've known her for so long, she can't do that. Like, ushaikuwa mahali uko tu peke yako kwa kona, mpaka nikajiambia maybe ni daddy amechoka na mimi, anawatuma wanibully ndo ni feel hivi vile na feel. Mpaka ex yake ananitukana, hadi namtumia, hadi namwambia daddy ni namba ya ex wako, hadi kuna marafiki wetu wengine nikawatumia, akasema hii namba ni ya fulani, like still bado hasikii.
We, hey, mambo ni mengi wakati ni mchache watu wangu. Acheni sasa kwanza tuache ile ya kulia tusikize story yenyewe cause nakwambia kitumbua imeingia mchanga. Acheni sasa tusikize story yenyewe. Mambo ni mengi wakati ni mchache.
Oh, hi my TikTok. I think nimefika mwisho. Nimefika mwisho, siwadanganyi. Tafadhali kama una date, date mtu mwenye ako kwa side yako. No matter what, mtu ako kwa side yako. As you all know, hii TikTok hakuna matusi sijapokea. Nimepokea matusi yote. Ya kwanza ilianza kwa mtu wangu, alitukanwa, mkasema venye nalala na patients, mkasema venye kila kitu mlisema. I stood for him. Nilikuwa nalia akitukanwa, ni kama mimi natukanwa. Yake ikaisha. Sasa mimi ndo nikaanziwa. Hakuna matusi sijapokea. Na watu wananitusi, siwezi sema ni watu wa mbali, ni watu wa karibu, na most ni ma colleagues wake, na most ni ma ex wake. Now, kuna ex wake wa kwanza alikuwa na guts hadi ya kuni inbox, anaitwa Mishi. Walisoma na yeye huko Meru. Mimi sikuwa namjua. After hiyo message iliingia kwa TikTok inbox yangu nikamwonyesha, akaniambia mama, huyu ni ex wangu tukiwa campus. Nika block.
Ex my foot. Mbona ex anaenda kutext sasa bibi mwenye ako nini? We, jamani, mambo ni mengi wakati ni mchache. Acheni tuendelee na story.
Kidogo kidogo mwingine anaitwa Mercy pia ka create account akanitukana. Sikuwa nawajua, jueni sijui hao wasichana, sijai kutana na wao. Mi vile niko sinyamaziangi kitu, huwa nikinyamazia naumwa na kichwa. Nikaonyesha tena daddy, akaniambia huyo ni ex wangu, tulikuwa na yeye hadi internship wapi, Medi Nakuru. Nikanyamazia. Mnaona mpaka hapo, si ati mtu wa mbali. Haya, watatu Yule mwenye alikuwa ameoa pia message zikaingia. Nikakumbuka mimi hajanionyesha sura za maex wake, mi najuanga ako na maex. Kaonyesha, akaniambia, "He, huyu si ni Esther, ule mwenye nilifanya naye wedding, ule mwenye nilifanya naye wedding." Nikanyamaza. Na wacheni niwaambie, after kunyamaza, hiyo ikutosha, hiyo matusi na hapo ninatukanwa venye mi ni mzee, venye mi ni husband snatcher. Acheni niwaambie, mi nikikutana na Zack hakukuwa na mtu, sikumnyang'anya mtu, na mimi sikuwa na mtu, nilimpata akiwa peke yake, na haikuwa hatia kwangu kumpenda ama tupendane. Ilienda venye kulienda, tukaanza kuishi pamoja, tulikuwa na plans zetu za maisha. Hiyo nimetukanwa mpaka Kilimani Moms, Smart Girls, kila mahali. Nanyamazia tu, ikafika mahali kaona imeaffect nani, imeaffect Doc. Doc akasema mi ni post basi vitu zangu, but nisiwahi fanya nini, nisiwahi mpost. Nikasema ni sawa, kwa sababu alinipata mtandao na hapo ndio mi hufanya kazi zangu zingine. Nikaendelea kupost. Nimekaa kitu kama 3 months sijapost daddy, but we have been together until sasa hii 2 weeks ndio tume break up. Na chanzo cha kufanya si to break up, my friend, always make sure you're dating your best friend. Never date a narcissist. Never. I can never. It's so painful. Ilianza na hivi. Nilipokea simu. Hiyo simu ilikuwa kwa hii namba. Where is that number? Wait a minute. Aya, nikapata message kutoka kwa hii namba 0743205852. Nasikia nikapata message, akaniambia, "Si unakuwa ukijifanya saa hii si umeachwa?" Kumbuka hiyo time si ati tumeachana, ameenda kwa hiyo nyumba ingine, hiyo nyumba ndogo. Nikakaa chini nikajiuliza, mbona kila time daddy akienda hata kuchukua kitu kwa hiyo nyumba ingine inakuwa maneno, naanza kuambiwa maneno kidogo kidogo. The same number ikaniambia, hata huyo Sharon wanafanya naye kazi ameniambia saa hii ako na mwanamke wapi kwa nyumba. Sharon ni nurse mwenye pia ni mtu ashai, sijui kama ni yeye ama ni mtu pia. Hiyo jina Sharon ishainitukana sana kwa mtandao. Hiyo namba hakutosheka, akanitumia hadi namba ya huyo Sharon, 0703193404. Kuangalia kweli ni Sharon. Kumbuka huyu mwenye namba imeishia na 52 alikuwa ex-wife wa daddy. Kidogo kidogo, kumbuka huyo namba sina hiyo namba ya huyo ex-wife, hata tuko related, sina kabisa. Nikatoka nikaforwardia Doc hiyo message. Doc alienda akaambia one of our friends ati mimi ndio nina create hizo namba na hizo message. Sasa naulizaje, mimi ni Mkisii, huyu Sharon ni Mkale, huyu Esther ni Mkikuyu, we are not related. Nitakuwaje na namba ya mtu mpaka na access najitumia message? Hiyo ndio kitu inaniuma. Like nimekwanga kwa hii vita peke yangu, mpaka saa zingine nikitukanwa na afu kuingia kwa akaunti ya daddy ni pretend mimi ni yeye, like nijidefend, yani najifanya daddy ndiye ananitetea, like hajainitetea, mimi ndio nimekuwa nikijitetea.
We, guys, acheni niwaambie. Hey, usiwahi kaa na mtu mwenye hakupendi. Usiwahi kaa na mtu mwenye ha fight for you in case of anything au my ex wakuje kukuattack. If he is not defending you, my friend, anza kunini, anza kuchange mind, cause let me tell you, huyo mtu hakupendi, hakupendi. I know watu lazima wakwe, unajua kuna wivu yenye inakuanga na kuna maex wanakuanga wabaya sana. Mkishaachana na yeye bado atakuwa anaattack watu wengine wenye watakuja kwa maisha sasa ya huyo mwenye wameachana na yeye. Au ma exes, if the husband will not defend from them, cause lazima watatukana, watakutukana kama wewe ni mwanamke. If the man will not defend you, au watu wataenda kukutukana, wataendelea kukufanyia mabaya kabisa.
Lakini the husband akiamua aseme achukue hiyo namba na apige bibi yake akiwa hapo, amwambie mimi sikujui, I don't know you, okay, tulikuwa na wewe but now I'm no longer with you, I have my wife na nampenda. At least huo mwanamke hata atajisikia. Lakini hauwezi kaa na mtu guys, sometimes nasemanga hakuna kitu baya kwa hii dunia kama madhara. Mtu akisha kuonyesha hakupendi, my friend, anza kufunga virago mapema ni mapema. Yani usikae pale tena, toka, 'cause yani hata anaweza kufanyia mambo mabaya. Focus sasa na life yako, fanya mambo yako, jipende wewe mwenyewe. And let me tell you guys, kitu ya kwanza nililearn in this life, kwanza ni ujipende. Ukijipenda, acha nikwambie, hata mtu akuhurt aje, you will always win. Utasikia uchungu, utalia, but at the end of the day you will win, okay, and you will be happy. We, achani tuendelee kusikia hii story cause we nakuambia mambo ni mengi, wakati ni mchache. We, namhurumia msichana wa watu.
Nikamwambia kidogo kidogo, maid mwenye alikuwa wao, huyo ni wa 3 years ago, anaitwa Susan, akanicall. Namba yake ni 074200 574, anaitwa Susan. Akanipigia akaniambia, ambia huyo bwanako pesa alichukua kutoka kwa Esther. Esther sasa ni huyu mwenye namba imeisha na 52 na alikuanga ex wife wake, umrudishe. Mi nikikutana na Doc sikukula pesa yake, sikumpata na do, nilikuwa tu na do zangu, hata kama zikuwa mingi, nilikuwa na do yenye daddy amenisaidia nazo, siwezi sema zilitoka kwa huyo mwanamke cause walikuwa wameshaachana 3 years ago. Nika text Doc nikamwambia pia huyu Suzy ni mimi na create hizi message, pia huyu Suzy ni mimi na create hizi message, sijui hao watu. At least huyu Sharon namjua, aliwahi kuja kwa nyumba mara moja na aliingia ile na iliingia akuingia na respect, like alionyesha tu hadharani she doesn't like me and she doesn't care. Hadi nika complaining nikamwambia daddy, mimi sijapenda venye udem ameingia kwa nyumba mpaka direct jikoni, at least akwe na boundary. Huyu dem mwenyewe huyu Sharon mwenye anafanya vali, daddy mwenyewe amekuwa akiniambia hata ma ex wake hawajawahi mpenda. Mimi mwenyewe nimekuwa nikimwambia tafadhali, ama huko tuone kama maneno zitakuwa nini zitaendelea. Like aski, mimi tu ndo nimekuwa kwa hii fight. Imefika mahali mpaka patient wa daddy ako involved, anaitwa Ivy. Namba yake ni 0740400867. Like hawa watu wote wameni surround, sina na kitu inaniuma, mtu mwenye najua napenda ama mtu mwenye anafaa anitetee anakuwa against mimi, anasema ni mimi na create hizo message, ni mimi najitumia. Nataka tu kuambia hivi, if anything happens to me, if anything really happens to me, cause sioni kama hata December nitafika, nimechoka. Nataka tu nilale peacefully kwa nyumba yangu, muambie wakujie mwili wangu. Nimechoka na wameachieve kenye walikuwa wanataka, wakujie tu mwili, wakule kama watataka ama wafanyie kenye watataka. Na wewe Zack, Mungu atakulipisha. Malama niko nazo, madawa nimemeza, ni Mungu anajua.
Oh guy, oh guy, mwathani Jesus Christ, that is so sad. But let me tell you guys, acheni tu tusome comment kidogo kabla hatujaenda sana. Acheni tusome comment kidogo za watu tuone venye wanasema, cause mambo ni mengi, wakati ni mchache. And I feel for her. I feel for her. Acheni tuone hapa kuna
Working, it is not working. Don't coerce yourself. I'm saying this because of Miri Miri. I don't know whether guys you have come across her video crying uncontrollably because of what the hubby, the doctor, the daktari has subjected her. Let me say this. Let me say this. Auntie Jemimah and I We are in the same WhatsApp group. Me, when I hear marriage, ooh, I run as fast as my feeble legs can carry me. If you are
Acheni sasa tuone maoni, acheni tusome tu comment kidogo. Says a single old woman. Ah, okay, huyo anasema says a single old woman. Mimi kiherehere hata sigojei post iishe, kumbe sio mimi peke yangu, nasikia vibaya juu ya Mary. Okay, perfect said what else do you expect from a dog, mtu wa kudunga matako shindano. At times choices pia. God locate Mary Mary with peace and love. Amen. The problem with Mary is she is always exposing her private life. Yeah, that is true. I listened to Mary's story and I can't say anything. May God give her the courage to move forward. Alafu, to make matters worse, Mary ndiye amemuweka according to what I hear. Yeah, ndio amemuweka. Si unasikia kona nyumba. Huo mwanaume anakujanga kwa nyumba yake. Na huyu msichana hata Mungu ni mzuri. Yaani nakwambia kuna watu wazuri. Haezi sema ati huyu mwanaume anakaanga kwake. Anasema anaendanga kwa hiyo nyumba ingine. Kusema anaendanga kwa hiyo nyumba ingine, anamaanisha ile nyumba huyu mwanaume amerent. Kwa hivyo kwa Mary anakujanga. Huwa anakuja kwa Mary, okay? Ladies, the moment you show that that man that he is your world and you can't do without him, ndio madharau huanza. Mary love was so strong but she deserved better. Mjipende kwanza, okay? Aki sasa ni aibu kabisa, yani all TikTokers ni chai tu ya Mary, okay? Alifanya huyo kuna mtu anamreply hapo anamwambia the hubby brought into drugs, kumbe ni za kumweka into sleep. She has disclosed on of days, mikono ni scars. Oh yeah. At 28 siguzi doa, nitaingia nikiwa 42. Vile ako busy huku TikTok akifunza kusquat na kuosha kuma, nothing can keep a man hata ufanye nini. Oh my God, kumbe huwa anafundisha watu. Anyway guys, daddy ali realize Mary si mtoto wake though ni DNA. Mary, take note. If this raise advice, please, please, okay? I was forcing my marriage to work until when alinipiga mbele ya side chick akidai huyo ndio anapenda na wana expect mtoto. Niliamua ni moyo moja na niliamua na moyo moja. Yeah, that is great guys. You know, if it's not working, toka. Alafu never give up in this life. Acha niwaambie, let me tell you guys. Usione mwenye uko naye kama ndio mwisho wa hii dunia. Eh? Kuna huyo and there is others, okay? Usijifanye kitu baya. Okay? Sisemi utoke kwa mwenye uko naye. Kama mwenye ako nayo ni mzuri, huo ndio Mungu amekupatia. But usikae pale mtu akufanyie madharau, akupige, akufanyie mambo mabaya kama tu uko pale. Okay? Move on. Toka uende utafute mahali kwingine. Because ule mtu hata atakufanyia kitu baya, atakuweka into depression, yani atakuua. Watu wanakuona tu hivi unatembea but ndani yako umekufa. So guys, mimi naachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Acheni tujipende, okay? Before someone else loves us, tukue tumejipenda tayari. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love.